Nashukuru mashabiki ambao wamesafiri kutoka Tanga kuja kuanikiza huku mkoani Mbeya. Imekuwa boost kubwa sana kwa timu yetu na vijana wameweza kweli kubeba na kutunza heshima ya Wanatanga, na sasa tunarudi nyumbani kwenda kujiandaa na mchezo unaofuatia. Kwa kweli honestly, ratiba imekaba sana. Unajua unakaa siku 2 una mechi, unakaa siku 2 una mechi, then you have to travel, lazima usafiri kwenda sehemu nyingine, so inakuwa ni tatizo sana the way ambavyo ku manage fatigue ya wachezaji ni changamoto sana. Timu zetu haziko well financed, kwa hiyo ni changamoto kwa kweli. So unapata leo ushindi, ukipata game na pia ushindi inayofuatia, alhamdulillah, unashukuru Mungu kwamba la tumesecure, japokuwa timu ilikuwa na nini, ina uchovu wa kutosha. Relegation battle ni ligi nyingine ya kuifuatilia sana. Kuna ligi moja tamu sana pale chini. Kwa hiyo naomba waandishi muendelee kuweka macho yenu pale.
Kwanza tunajiamini. Tunajiamini timu yetu katika tokea tulivyo mechi tatu nne za nyuma, tumejiamini katika kitu kupossess ndio kinachotupa matokeo, na ndio maana kwenye kupossess mpira hatuzidiwi kwenye mechi nyingi tulocheza. So tumeamini kwenye kupossess mpira ndio tunapopata nafasi za kufunga na tukazitumia kuipa timu ushindi. So kwenye ufungaji lazima tujitoe 100% watu wa mbele, sababu kwenye michezo tuliyocheza hapa tumeonyesha tumekosa kufunga ni mechi ya Yanga tu, lakini mechi zote tulizopitia nyuma tumefunga zaidi ya goli moja, so tumepata mawili, lakini nyingine tukafungwa na Fountain, lakini pia tumeshinda. So ni bato kubwa kwetu wachezaji kwenye nafasi ya ushambuliaji, sababu lazima tumejiwekea wachezaji lazima tuwe tunafunga. So ni bato nzuri, ndio maana ukakuta timu yetu hatujapishana sana na magoli, tupo hapo hapo 5, 4, 3, 2, so tunapambania timu yetu.